Ikiwa Disemba 3 kila mwaka ni siku ya maadhimisho ya watu wenye ulemavu duniani, walemavu mkoani Njombe wamesema jamii bado inawanyanyapaa kufuatia baadhi ya watu kuendelea kuwafungia watoto wenye ulemavu na kutowapeleka shule.
Kwa majina naitwa Nixon Magofi. Kama watu wenye ulemavu, kwanza kabisa kama watu wenye ulemavu tunashukuru kwa namna moja au nyingine serikali imetutambua. Cha kwanza. Cha pili, jamii bado ina mtazamo hasi juu ya watu wenye ulemavu. Jamii nyingi zinaamini mtu mwenye ulemavu hawezi kufanya kitu chochote kile, kitu ambacho sio kweli. Umeona? Na kimsingi lazima jamii ielewe kwamba ulemavu ni changamoto, si ugonjwa. Kwa hiyo mtu huyu akiwa na changamoto haimzuii yeye kufanya kitu chochote kile. Na kama haimzuii basi impe nafasi. Umeona? Mimi huwa nakuaga nasema kwamba siku zote kwamba ukiwa na mtoto mwenye ulemavu usimfungie ndani. Kwamba ukiwa na mtoto mwenye ulemavu akikuaga kwamba nataka kufanya kitu chochote kile, mpe nafasi ya kufanya, then uone matokeo ya kile kitu ambacho mambo kufanya. Na kama siku ya watu wenye ulemavu duniani inaadhimishwa kama leo tarehe 3 kila Disemba. Na kimkoa kama kimsingi mimi nilikuwa najua kama siku yenye ulemavu, lakini kama kimkoa hatujaonyesha ushirikiano wowote na hatujaelewa chochote ambacho sijajua kama kuna lolote ambalo kama mkoa imefanya, lakini kwa Njombe hatujafanya, hatujaandaliwa wala hatujafanya kitu chochote kile. Kila mtu nampigia simu, bwana wewe una taarifa yote? Ambayo sina taarifa, sina taarifa, basi ndio imeisha hivyo. Lakini
Maisha ya watu wenye ulemavu kwa mkoa wa Njombe yakoje?
maisha kama ya watu wenye ulemavu kimkoa ni yako duni, lakini nashukuru kama serikali kwa halmashauri ya mji imejitahidi kuweka ile 2% kwa watu wenye ulemavu. Wapo ambao wamejitokeza wameweza kuchukua hela zile na wanajishughulisha na shughuli mbalimbali za kijasiriamali. Lakini changamoto inapokuja kwamba huyu mtu mwenye ulemavu anahitaji sana support. Na wakati mwingine jamii inakuwa imeshamkatia tamaa, hata akisema bwana nataka kufanya kitu kile, kitu chochote kile, uaminifu unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo wengi wanalalamika na uaminifu kwamba wakati mwingine anachukua ile hela, naomba mtu akumsaidia kwamba kwenye shughuli zake za kijasiriamali, wengi watu wanakuwa sio waaminifu. Kwa hiyo anapigwa, anapigwa, mwisho wa siku anajikuta hakuna alichokifanya.
Walemavu wanapata haki sawa kama watu wengine?
Kimsingi kwa saizi tunasogea baada ya serikali kupiga kelele na sisi wenyewe kuwa tunapiga kelele, tumeanza kusogea. Lakini kimsingi mwanzo hatukuwa vizuri kwa sababu jamii yenyewe ilikuwa na mtazamo hasi sana sana. Lakini sasa tunapoendelea kupiga kelele tunaona jamii kidogo imeanza kuelewa, na wakati mwingine haki zile za watu wenye ulemavu zinaonekana. Kwa sababu kama hivi kwamba kwa Njombe tunazo shule kama za watu wenye ulemavu, kama shule tunazo 6 za watu wenye ulemavu. Kwa hiyo walemavu wanasoma na wanafanya vitu kama mtu wa kawaida. Hakika ya msingi naweza kusema
Tunaona bado kuna idadi kubwa ya walemavu wanakaa njiani kuomba msaada, hususan kwenye eneo la mjini hapa Njombe. Hii inaashiria nini?
ni kwa mkoa wa Njombe, ukifanya research, kwa research fupi ambayo tumefanya sisi, wanaokaa barabarani na kuomba sio wenyeji wa Njombe. Unakuta watu wametoka mikoa ndo mbalimbali wanakuja kuomba huko. Hii inaashiria kwamba wale watu wamekatiwa tamaa, kwamba jamii yenyewe yenye mtoto husika au yenye anakotokea yule mtu mwenye ulemavu imeshamkatia tamaa. Umeona? Laiti kama yule mtu angekuwa na company, kama familia yake imemuelewa kwamba huyu mtu anahitaji hivi na hivi, ana uwezo wa kufanya kitu, ikamsaidia, anaweza kufanya kitu. Mbona tunao wajasiriamali wakubwa sana kwa Njombe ambao wanafanya kazi na hawakai barabarani. Wale ambao wanakaa barabarani ni wale watu ambao wamekatiwa tamaa na jamii zao. Kwa hiyo mtu anaona sasa nifanyaje? Umeona? Anaingia barabarani. Kitu ambacho sisi tunakipiga vita na tunakipinga sana sana, kwa sababu tumeshasema kwamba ulemavu ni changamoto, sio mwisho wa maisha, sio ugonjwa.
Jamii ifanye nini sasa kuwakabili watu hawa?
Kama jamii yani iwashike mkono watu wenye ulemavu. Kwamba kushika mkono kwamba huyu mwenye ulemavu ameonyesha talent, let's say huyu mtu ni mjasiriamali, si ndivyo? Sasa kama jamii ameshaonyesha, amepiga hatua moja, jamii ikamboost pale alipoanzia akaendelea mbele, itaonekana kwamba yule mtu anaonekana utegemezi katika jamii.
Upatikanaji wa huduma kwa watu wenye ulemavu ukoje, ukianzia labda kwenye sehemu za biashara, maofisini na hata pia kwenye usafiri?
Ni upatikanaji wa huduma ni changamoto, kwamba nikiongelea kwamba kwa upande wa biashara, hii biashara kwa mfano sisi, yani mtu akishaona kwamba hii product imetengenezwa na mtu mwenye ulemavu, anakuwa tayari anamtazama hasa kwamba hii product maybe haina ubora kwa sababu ametengeneza na mtu mwenye ulemavu, kitu ambacho sio kweli. Kwamba huyu mlemavu ukimpa nafasi anaweza kufanya vitu vikubwa. Jamii ibadilishe mtazamo hasa kwamba mlemavu hawezi kufanya kitu chochote kile. Ikishabadilisha mtazamo basi hata watu walemavu wataonekana. Lakini kwa sababu jamii imekuwa na mtazamo hasi, hata mtu sometimes anafanya kazi, anapeleka product yake sokoni, Ikishaonekana kwamba huyu mtu ni mlemavu, basi wameshaweka mtazamo hasi kwamba haiwezi kuuzika ile biashara.
Okay.
Kwenye usafiri mnapata ushirikiano kiasi gani?
Kwenye usafiri tunapata ushirikiano kwa sababu kwa namna moja au nyingine kwamba tukiingia kwenye magari sometimes kwa Njombe bado, lakini kwa mikoa mingine tunavyosafiri tunasafiri kama mtu wa kawaida tu. Yes.
Walemavu wamesema kuwa hawapendi kuombaomba barabarani, bali hali hiyo inatokana na kukosa mitaji pamoja na kutoaminiwa na jamii.
Kwa kufanya kitu ikamsaidia, anaweza kufanya kitu. Mbona tunao wajasiriamali wakubwa sana kwa Njombe ambao wanafanya kazi na hawakai barabarani. Wale ambao wanakaa barabarani ni wale watu ambao wamekatiwa tamaa na jamii zao. Kwa hiyo mtu anaona sasa nifanyaje? Umeona? Anaingia barabarani. Kitu ambacho sisi tunakipiga vita na tunakipinga sana sana, kwa sababu tumeshasema kwamba ulemavu ni changamoto, sio mwisho wa maisha.
Baadhi ya wananchi mjini Njombe wamezungumzia siku ya watu wenye ulemavu duniani na kutoa maoni tofauti.
Kwa mimi binafsi nafikiri mara nyingine wazazi hawatambui kwamba wale watoto wamezaliwa tu wapo sawa kama sisi, wanahitaji malezi bora kama watu wengine, isipokuwa uchumi nao moja unasumbua, kwa sababu anajaribu kufikiria aanze kumwangalia huyu mlemavu badala ya kuangaikia mambo ya uchumi. Mi nafikiri nalo hilo nalo ni tatizo linachangia.
Kwani walemavu hawawezi kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi?
Kuna baadhi ya ulemavu, kwa mfano mtoto amebaki amezaliwa anauchinjiwa ubongo, yaani yeye muda mwingi ni kulala, muda mwingi wa kitandani. Kwa hiyo mzazi anachelewa kuhusu kutafuta mambo ya uchumi. Kwa hiyo ni ngumu kumwangalia yule mtoto mlemavu aache kutafuta mambo ya maisha, yani kuangalia kipato zaidi ya kuimudu, yani kwa pamoja hiyo familia inakuwa ni ngumu.
Pengine miundombinu ya maeneo ya ofisi mbalimbali za serikali inaruhusu walemavu kupata huduma kwa uzoefu wako? Kwa mfano shuleni, kwenye vyoo, miundombinu ile inaruhusu walemavu kupata huduma?
Kwa hilo.
Naitwa Udama, mpiga picha wa mkoa wa Njombe. Shida iliyopo kwa walemavu, asilimia kubwa walemavu wanatengwa sana, especially wale wasioona. Yaani mtu anaona kabisa huyu ni mlemavu asiyeona, anampita akiwa na usafiri au ana uwezo wa kumvusha kwa mikono au kwa nini, anamwacha tu, wakati anajua hapa huyu ni mlemavu anahitaji msaada wangu, anamwacha.
Kuna aina nyingi za walemavu, pengine ni walemavu wengine wa aina gani ambao wewe unaona wamekuwa wakiishi katika hali ngumu?
Sana sana wale walemavu ambao ni viwete, yani hawawezi kutembea, yani wale ndo wana shida kubwa sana. Mzazi labda yule mtoto anaweza kawa ameshakuwa mtu mzima, anaishia tu kumfungia ndani, anashindwa kumpeleka kwenye vituo vile vya msaada wa walemavu, anamwacha tu, anamfungia ndani. Kwa pale anaishi kwa shida siku nzima, unashangaa siku zinazidi kwenda, hampeleki kwenye misaada huko, hatimaye mwisho wa siku anajikuta yani kama ni mtu aliyetengwa.
Nini sasa ushauri wako? Lakini pia hali ya walemavu kwenye ajira ikoje?
Ajira ni ngumu sana kwa walemavu. Mtu akishakuwa amemuona huyu mtu ni mlemavu, hawezi kumpa ajira kwa sababu haamini kwenye ubongo wake kwamba mlemavu anaweza akafanya kazi nzuri kuliko yule mtu ambaye sio mlemavu. Kwa sababu ukimwajiri mlemavu, mlemavu anakuwa makini sana kwenye kazi yake kuliko hata mtu ambaye ana viungo vyote.
Nini ushauri wako sasa?
Ushauri wangu mimi nashauri kama jamii tuwapende walemavu, tuwape ajira, tuwasaidie pale kwenye uwezekano wa kuwasaidia.
Kwa nini?
Kwa sababu nao ni binadamu wenzetu na hawakupenda kuwa vile.
Tambulisha majina yako ya serikali eh?
Jina langu naitwa Odama Hongoli.
Odama sio jina lako. Taja jina lako la ukweli bwana, la shuleni.
Ndo ni hivyo, ina maana.